Na kwa sababu hiyo tunapokuona tunasikia faraja. Tunajua mpaka huko hapa umepambana kweli kufika mahali hapa, na wengine wako wanapambana na mafoleni huko, lakini watatukuta tunaendelea. Amen. Jana nilikuwa nimeweka utangulizi kwa wale ambao walikuwepo jana. Kuna watu ambao jana hawakuwepo. Yaani leo upo leo, jana hatukuwa na wewe kwenye ibada. Punga mkono. Oh. Wale ambao tulikuwepo jana kwenye ibada, mbarikiwe na Bwana. Wale ambao jana hata leo hawapo, maana kuna wengine hawajapunga mkono kokote. Kwa hiyo inaonekana jana hakuwepo na leo hayupo. Oh, inawezekana atakuwepo kesho. Amen. Tunazungumza mambo ya familia. Tunapotaja familia, tulisema jana familia ni baba, mama, watoto na wale ndugu ambao wamekuja kukaa kwenye hiyo familia. Wanaunda kitu kinaitwa familia. Na ndio ambayo tulikuwa tunasema ili hiyo familia iwe sawa, hiyo familia mkae kwa amani. Tulisema jana lazima mambo matatu yafanyike humo ndani. Tulisema jambo la kwanza, kila mwanafamilia awe amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, au kwa lugha nyingine awe amezaliwa mara ya pili, awe born again, yani kwamba amekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo tukasema kama kila mwanafamilia atakuwa amezaliwa mara ya pili, kwa vyovyote vile jambo la pili kwake halitakuwa shida, kwa sababu tulisema ili familia ikae sawa, mtu azaliwe mara ya pili, aokoke. Jambo la pili, awe mtu wa ibada. Ibada ambayo tunaamini inaanzia nyumbani mpaka hapa kanisani. Si tulikwambia kwamba wewe unashiriki makanisa matatu kwa wakati mmoja? Makanisa mangapi? Matatu. Kanisa la kwanza ni lile la moyoni. Anasema sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, na mahali popote palipo na hekalu pana ibada. Huwezi kuwa na hekalu isiyo na madhabahu. Kwa hiyo kama wewe ni hekalu, manake ndani yako wewe kuna ibada, ndani yako kuna madhabahu, ndani yako kuna kuhani mkuu Yesu Kristo. Lazima anzie kule ndani. Na ibada ya pili ambayo unaabudu makanisa la pili ni hilo la hapo nyumbani, ambayo watu wengi makanisa hayo yameshakufa. Ni wachache sana ambao wanafanya ibada nyumbani. Wangapi mnafanyaga ibada kabla ya kulala? Ni wawili watatu. Na wengine wamenyosha ili isionekane hafanyi, lakini moyo wake mwenyewe unamwambia we, mara ya mwisho ilikuwa lini? Yaani wengi wetu hatufanyi. Halafu ibada ya tatu ni hii ambayo tunakusanyika hapa kanisani. Kwa hiyo una makanisa matatu ambayo yote yanapaswa yawe hai. Lile la moyoni liwe hai, likiwa hai linazaa la nyumbani, la nyumbani linazaa la hapa kanisani. Amen. Kwa hiyo yote hayo yanakuhitaji wewe uhudhurie. Yote yanakuhitaji wewe uwe hai. Lakini bahati mbaya, kama nilivyosema, wengi wao wamebakiwa na kanisa hili. La moyoni lilikufa miaka mingi, la nyumbani pale lilishakufa, limebakia hili. Na hili nalo ndio lile ambalo tulisema wengi wanakuja ili aje azikwe Kikristo, kwamba nilikuwa muumini wa hilo kanisa, akifa aje azikwe. So unajua kuna watu wanaamini kwamba zile ibada tunafanyaga wachungaji makaburini zina mahusiano na yeye. Hawaamini kwamba zile ibada wachungaji tunatoa heshima kwa mwili wako ambao wakati tunahubiri Ulipiga makofi, uliitikia ameni. Tulipochangisha michango ulichanga, na kanisani ulikuwa unakuwepo unatutia moyo. Yaani tukiuona ulikuwa unatupa mzuka, motion ya kuhubiri. Sasa kwa kuwa umeondoka, tunausindikiza kwa heshima huo mwili. Lakini wewe kwa sababu ndani yako kuna mwili na wewe, lakini wewe unakuwa ulishaondoka na hukumu yako kule ilishatoka. Maana Biblia inasema baada ya kifo hukumu. Kwa hiyo sisi lile limwili tunalisindikiza, na wewe kama wanaonaga, na wewe unakuwa unaliangalia pia kwamba oh, wanalipeleka kwenye kaburi. Wewe pale haupo. Yale maneno mengine tunaongeaga wachungaji ni kuwatia moyo ndugu zako kwamba wajue tuliishi na wewe vizuri. Ndio tunasema marehemu, kwa kweli pengo, marehemu ametuachia pengo. Lakini jana nilisema mapengo mengine tunayoyasema ni michango aliahidi hajatoa, amekufa nayo. Tunatamani hata zile pesa wanatoa pale za kusaidia msiba, na sisi tupeleke invoice, tuambie huyo marehemu anadaiwa kanisani. Kwa hiyo kwenye hizo rambirambi na pesa mkumbuke kumlipia deni. Kwa hiyo wewe unafikiria ibada ilinoga, mchungaji amehubiri, kwaya wameimba, vile havitakusaidia wewe. Amen. Vile wewe havikusaidii. Ndio maana tunawaambia watu wajiandae kabla ya kifo chao. Tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo hizo ibada tatu zote lazima ziwe hai. Lakini tukasema kama wewe mwana familia uko hai katika haya mambo makubwa matatu, maana la tatu tulisema lazima huyo mwanafamilia aiconnect familia yake na sadaka. Tunaelewana? Tukasema sadaka ina nguvu. Ndio maana Kornelio kwa sababu ya sadaka ikaokoa familia yake nzima. Abraham kwa sababu ya utoaji mpaka leo tunamuita baba wa imani. Watu wengi waliofanya utoaji hawakubarikiwa wao peke yao, mpaka na familia zao. Ndivyo ilivyo. Sasa leo nataka nichambue mambo machache, kwa sababu tunaweka misingi. Nichambue mambo machache, nichambue faida ya kukaa na huyo mwanafamilia aliyezaliwa mara ya pili. Tujue, yani uijue faida ambayo watu wako wa nyumbani wanakuwa benefit, yani wanafaidika na wewe kuzaliwa mara ya pili. Nichambue maana yake, kama haya mambo ninayochambua familia yako haifaidiki na hayo, kinyume chake wanateseka. Amen. Nikueleze faida yani ya wewe kuwa mwana wa Mungu, kuwa mtu wa rohoni. Iko faida ambayo watu wa nyumbani mwako wanafaidika nayo. Ndio maana niliwaambia jana, wokovu wako sio kwa faida yako, ni kwa faida pia ya watu wanaokuzunguka. Kuna watu wengi wanasema nimeokoka niende mbinguni. Sawa, nilikwambia mbinguni ni kwa baba yako, ukienda haina shida. Mwangalie jirani yako kwa jicho la ukali kidogo. Mwambie ukitaka kwenda mbinguni nenda, usinisumbue hapa. Nenda kwa baba yako, nenda. Amen. Lakini sisi iko faida tunayoipata kwa wewe kuamua kwenda kwa baba yako. Kwa sababu sifa za kwenda kwa baba yako unapaswa kuwa mtakatifu. Lakini huo utakatifu unakuwa mtakatifu kwa sababu gani? Yaani unakuwa mtakatifu kwa sababu umeishi na sisi vizuri. Amen. Maana kuna watu wanasema, mimi hata kama hamnielewi, maadamu Mungu ananielewa. We, uliwahi kuishi na Mungu lini? Lini ulikaa naye? Lini uliishi naye, ulikula naye? Lini? Acha kutudanganya hapa. Yaani ukiferi kuishi na sisi, umeferi pia kuishi na Mungu. Usijidanganye, yaani usijitie moyo kwamba hata kama dunia yote ikinichukia, maadamu Baba ananipenda. Anakupendaje? Biblia imeshasema, unasemaje wampenda Mungu usiyemuona, alafu wamchukia nani? Ndugu yako. Yaani kipimo cha utakatifu wako tunacho sisi.
Yaani the way unavyoishi na sisi ndivyo utakatifu wako unavyopimwa. Yaani ukisikia huyu sio mwenye dhambi, mwenye dhambi kwa maana gani? Ni kwamba hutukosei, hutuibii, hutembei na wake zetu, yaani hutusumbui, hufanyi sisi. Kwa hiyo kuishi na sisi vizuri ndio utakatifu wenyewe. Unajua kuna watu wanajidanganya, wanafikiri watapewa taji labda kwa kufanya mambo mengine. No, yani taji yako sisi ndio tuko nayo mkononi. Ukitufanyia vizuri una taji, ukitukosea umeikosa. Saha, mchungaji, kwani nyie ni nani? Sisi ndio ambassador. Sisi ndio wawakilishi wa mzee. Amen. Yaani ukichezea watoto wa mzee, utegemee mzee wao akupende kuanzia lini? Ndio maana niliwaambia falsafa ya kukamata familia ya mtu, usishughulike baba na mama. Hawa achana nao, shughulika na watoto wao. Ukiwawini watoto wao, baba na mama wanaingia bila kujua. Ndio maana ukiona jirani yako ni kama hamsalimiani vizuri, wewe usishughulike naye, shughulika na watoto wao. Watoto tukipita, hey, Jenny, hi, nipe 5. Jenny, unaenda shule. Wazazi wake wanachungulia madirishani. Wanachungulia madirishani. Wanakuta unagonga na katoto kao, hey, masomo mema. Wewe ndio rais wetu mtarajiwa. Kule wazazi wanatabasamu. Mwisho uzalendo na washinda, wanatoka nje. Jirani upo, naona unaongea na mwanao, tayari kile kitu kilikuwa moyoni kimeondoka, lakini umewini moyo wao kwa kuwini watoto wao. Kwa sababu siku zote moyo wa mzazi uko ndani ya mtoto wake. Ndio maana wamama mko hapa mlio na watoto, mtoto akiugua unajisikiaje? Unaumia nini wakati wewe sio unayeumwa? Kinachokuumiza ni kwa sababu mtoto yuko ndani. Kwa hiyo ule ugonjwa mtoto anaougua, wewe unaugua mara mbili. Ndio maana unatamani kama kungekwepo na hapo fulani hivi ya kudownload magonjwa kwa mtoto, ungesave wewe. Yaani katoto kakiumwa una download, unaumwa wewe, ndio unywe vidonge wewe, utibiwe wewe, kenyewe kawe salama. Ndio maana kuta mama hata anapovuka barabarani, mama mwenye akili, magari yanakotokea anasimama yeye. Katoto kanashikwa upande huu. Yaani kwamba kama ni kugongwa nigongwe mimi. Ukiona mama ameshika mtoto yuko upande wa magari, ni mtoto wa jirani, sio wa kwake. Mtoto wa kwake lazima ataweka awe safely, kwa sababu mtoto anaishi kwenye moyo. Ndio maana wazazi mtakubaliana na mimi, mbali na kwamba kuna wakati unawachapaga watoto, lakini unatamani mchapaji awe wewe. Akimchapa mwenzako unaumia kama vile wewe uwachapi. Yaani mke wako akipiga watoto pale unasema sasa huko sio kufundisha watoto. Ila wewe ukiwashika uwachape wewe, mama naye atasikia hey, utaniulia mwanangu. Kwa sababu wote mtoto anaishi kwenye moyo. Amen. Ndio maana wazee hatuumii. Ukiona mke wako anakuambia mboga haitoshi, kwa hiyo nimeona wale watoto kwanza, unakuta baba anasema ya. Kwa sababu huwezi kumkuta baba ambaye ni mlezi anakula chakula wakati watoto hawajala. Mama anakula chakula watoto wakati hawajala. Hao ndio tunasema wazazi wenye roho ya bata. Kwa sababu bata anajua kutotoa, lakini watoto wapambane na hali yao. Simewahi kuona pia wazazi wenye moyo wa bata. Yaani unakuta watoto wanakula mchuzi na kakifinyango kamoja, ila wao wamejaza minyama kwenye sahani zao. Unajua tu hey, bata alizaa watoto. Lakini mzazi mwenye moyo wa malezi anatamani watoto washibe. Amen. Ndio maana wakati mwingine wanaume lazima usimamie afya ya mke wako. Usiposimamia mke wako anaweza kalala njaa. Kwa sababu wamama wakati mwingine anashindwa atakula. Yuko tu anaangalia watoto, "We kula.
Wewe kula. Hey. Muda unaenda. Lazima uwe na akili baba. Baba mwenye akili anapakua chakula mapema, anaweka hapo cha mama. Haya, pambana na watoto wako. Ukimaliza kupambana nao ukule. Kama watakuja kudandia hiki, anapeleka chumbani. Ukimaliza kulisha watoto wako wakilala, kale chumbani. Kwa sababu anajua mke wangu akidhoofika kiafya, atakayeteseka naye ni mimi. Hawa watoto watakuwa wataenda kwao, wataniachia kama mama kamekongoroka. Amen. Ndio maana mimi nikirudi nyumbani narudigi na zawadi za aina mbili. Najuaga mama anapenda watoto wake, anaweza kakosa. Kwa nafunga kifurushi cha mama na cha watoto. Cha mama napeleka chumbani, cha watoto sebuleni. Mama akisema namwambia una macho mangapi? Mawili. Kwa hiyo anaenda tu, anajua tu huko. Alafu saa nyingine mama anatoka, wanakuta anaji. Asa mama unakula nini? Anasema hey, nimekula nini? Kumbe nimeweka kule. Maana si watoto wetu wote ni wakubwa. Sasa siwezi nikaiacha inanyang'anya kila kitu kwa mke wangu wakati najua inaondoka. Moja tumemuondoa mwaka jana, mingine nayo iko mbioni kuondoka na hii itaenda, na kabinti nako kamekuwa niko mbioni kukapiga bei, kaende kakapambane na maisha yake. Sasa hasa ndio wanisumbue, alafu mke wangu apate tabu. Amen. Unanielewa? Maana yangu ni kwamba yani ujue kuna vitu tunafaidika kutoka kwako, kuishi kwako maisha matakatifu. Ndio maana jana nisema unatupunguzia mzigo wa kuishi na wewe. Kwa ndio maana ukisema nimeokoka, sisi ndio tunasema ame, umetupunguzia mzigo. Ndio. Sasa mchungaji, mimi sikuelewi. Ngoja nikuulize maswali ya ufahamu. Hivi Biblia inaposema tutafutwa machozi, tutafutwa machozi tuliolizwa na nani? Sema ukweli. Tutafutwa machozi tuliolizwa na ng'ombe, tuliolizwa na kuku na mbuzi, tuliolizwa na nani? Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ndio nitafutwa machozi kwa sababu ya usumbufu wako. Yaani Yesu atasema poleni mwanangu kwa kuishi na wewe. Wewe ndio utakuwa kisababishi cha mimi kufutwa machozi. Ndio maana Wagalatia, ukisoma Wagalatia 6:9 8 9:10, anasema tusichoke kutenda nini? Tutavuna kwa wakati wake tusipofanyaje? Tusipozimia roho. Kama kuna kuchoka, ujue kuna wachoshaji. Na wachoshaji hawako mbali, mmoja umekaa naye hapo karibu. Ndio wachoshaji wenyewe. Kama kuna kuzimia, maana yake kuna wazimishaji. Na wazimishaji wako wapi? Hapo karibu. Kwa ndio maana nasema tusichoke kutenda mema, maana yake wako wa kutuchosha. Tutavuna tusipozimia, maana yake wako wa kutuzimisha. Kwa hiyo maana yake kama utaishi kwenye familia maisha matakatifu, maisha yenye uwepo wa Mungu, yani utakuwa umetusaidia sisi, maana mchoshaji ameokoka, msumbufu ameokoka. Ndio maana jana niliwaambia mbinguni wanaposema mtu akiokoka wana celebrate, nilisema wana celebrate kwa ajili ya kitu gani? Sisi ndio tunapaswa kucelebrate. Yaani ukisema nimeokoka, tukutafutie keki, tukate, tukuulize, are you serious? Umekuwa born again? Really? Ukisema yeah, tuseme kata keki, kaka, tukulishe kwamba umetukomboa kutoka kwenye usumbufu, umetuondolea hatari. Ndio maana napokuambia leo nachambua faida ya mwanafamilia kuishi vizuri hapo nyumbani, nitaje faida chache, alafu kesho tutaendelea. Ukisoma wale ambao umekuja na Biblia, safari hii nimemhubiri sana Kaini, ila kwa mahubiri mbalimbali. Unajua nilikuwa nawaambia watu huko Kongo na Australia kwamba Kaini anafiti kila mahubiri. Yaani kila mahubiri ya watu wa hovyo, Kaini yumo. Yaani ukitaka kuandaa mahubiri usisumbuke, nimekupa mtu sahihi atakaye kusaidia kuandaa mahubiri. Kwa sababu ukihubiri wachoyo wa sadaka usipate tabu, kamtafute Kaini. Ukitaka kuhubiri wauaji usipate shida, mtafute Kaini. Ukitaka kuhubiri majitu yenye kiburi paka yanamjibu Mungu jeuri, usipate tabu, Kaini. Ukitaka kuhubiri watu wenye wivu, yani unataka kufundisha ubaya wa wivu, unataka kufundisha kanisani, wala usitafute sehemu nyingine, Kaini. Yani anafiti kila mahali. Sasa leo ngoja nimseme kwenye engo nyingine, Kaini. Jamaa wa ajabu sana. Na tunamtolea mifano kwa sababu ndio watoto wa mwanzo ambao Biblia inawasema. Amen. Hallelujah. Mwangalie jirani yako, mwambie na nitakutolea mifano kulingana na kitu unachoongoza. Maana wako watu wanaongoza kwa uchelewevu kanisani. Yaani mchungaji akisema kuna watu msichelewe chelewe, anatamani kusema kama akutaje wewe. Anasema jamani, kila mmoja ahusike kwenye michango. Kae tu kuangalia wengine wanachangia, alafu wewe uchangie. Usiwe kama anakutaja wewe. Anasema usiwe mtu wa kuvunja mioyo watu. Si unajua wako watu ambao ukitoa sana ndio wanakutungia na nyimbo. Mbinguni hatuendi kwa kutoa sana, bali wenye moyo safi. Yani yeye hatoi ila ni kuvunja moyo. Kwa hiyo mchungaji anasema wako watu wanavunja moyo, anatamani kusema kama fulani. Muulize jirani yako, wewe tukutolee mifano gani? Tukutolee mifano ya utoaji, utu wema, mtu mzuri, au tukutolee mifano ya wachoyo, wachelewevu, wenye wivu, wagumu, wa nini? Maana hata walimu wa praise wanajua wako praise wazito wa step, wazito. Yaani mwalimu anataka kusema jamani, usiwe mzito wa step kama anatamani akutolee wewe. Amen. Kwa sababu wako watu mwalimu inabidi uwe mvumilivu. Hashiki haraka nyimbo, mzito wa step, mvivu wa mazoezi, mchelewevu. Yaani ana matatizo yote lakini yuko praise. Kumfukuza huwezi kwa sababu si uliyemleta. Amekuja kumwimbia Mungu wake, atakuja kwa muda wake, atashika nachoshika, atafanya step kwa miguu yake, msimsumbue, hamkumleta. Hai. Kanisani. Ndio maana mimi nawapongezaga sana hawa mabishop hawa. I say wana kiti chao mbinguni. Hawa wana tabu wanayoteseka. Wakati mwingine sisi baba askofu, sisi huduma yetu ni nyepesi. Yaani huduma tunayofanya sisi akina Mgogo nyepesi, haina pressure, haina msongo. Kwa sababu nafika, napokelewa, nawekwa hoteli, ni kuagiza kuku kwa simu, kwa nini, nahubiri, nalala, narudi, nikimaliza kabahasha, fyu. Hebu niambie sasa, hivi memkamata nani? Mke wangu wapi? Nyumbani ana nini? Yupo Kasarani, wanafanyaje? Anajiuliza aende kuokoa pua au mechi ya Kasarani. Hajamaliza, mwingine naye baba baba. Hai. Unajua watu wanafikiri uchungaji ni hapa madhabahuni. Hapa madhabahuni hata sisi tunafanya. Hata sisi tunaweza hapa. Uchungaji unaanzia pale kwenye geti kwenda nje. Hapa tunampanga yote, anaongoza ibada vizuri, atafanya maombi, atafanya nini, mimi vocabulary yote, El Shaddai, Mungu wa Elia, Arandanda. Kuanzia pale getini ndio uchungaji unaanzia. Amen. Lakini huduma zetu sisi hazina pressure. Sipigiwi simu mtu kalazwa, sipigiwi simu mtu yuko ICU, sipigiwi mtu amekufa, sipigiwi simu sijui nini. Mimi nikipigiwa simu mikutano. Nikipigiwa simu ushauri. Na ninaye mshauri sio memba wangu. Kwa hiyo anielewe asinielewe, misha mshauri sasa.
Lakini sio pastor. Pastor lazima atafuatilia. Lile jambo la jana linaendeleaje? Lile jambo la wiki iliyopita mnaendeleaje? Mimi nikikushauri kitoka imetoka. Nasubiri wengine shauri toka toka. Kazi yetu haina pressure. Amen. Lakini hawa kuongoza kanisa sio kitu mchezo. Ukiona mtu ana kanisa na watu wako nyuma yake wamemwamini, mheshimu. Mheshimu, kwa sababu ndani ya lile kundi vichaa wako humo, wenda wazimu ambao network zilipotea wako mule, wenye mastresi yao wako mule, wanaojidai wasomi kuliko pasta wako mule, wanaojidai wana hela wanapaswa kunyenyekewa wako mule, wenye masikini omba omba wanaotaka kanisa lisaidiwe wako mule. Wote ni wa kwako. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie tunampa tabu pastor. Mwambie tunampa tabu. Wewe huwezi kujua unasema nampeje tabu. Kwa sababu kwanza uelewe waumini wana moyo fulani hivi. Bishop atakubaliana na mimi. Kila muumini hapa anaamini Bishop Mwalili ni wa kwake peke yake. Anaamini nyie wengine wote ni wasumbufu tu. Ila yeye ndio wa Bishop Mwalili. Ndio maana akipiga simu kama haijapokelewa anajiuliza anaongea na nani, na mimi nilikuwa sijampigia. Akisema ni simu inasema yuko busy. Yuko busy anaongea na nani? Mimi ndio nampigia sasa. Alafu apige akukose, usirudie kumtafuta. We! Atakavyokutafuta kesho. Mnachagua namba za wenye hela. Mnachagua sini na nini? Sisi wengine masikini hatusikilizwi. Hata kusimanga. Yaani anafikiri wakati wote wewe uko pale kama customer care. Wasumbufu. Sasa Kaini alikuwa kiumbe wa ajabu sana. Hebu twende tumuone huyo Kaini. Kitabu kile cha Mwanzo. Faida ya kuishi na mwanafamilia ambaye amezaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Yuko na Mungu, hofu ya Mungu iko ndani yake. Ukisoma ule mlango wa 4, kitabu cha Mwanzo mlango wa 4, tusome tu mistari michache. Labda tuanzie, unaweza wale mnaoandika, unaandika mstari wa kwanza mpaka 15. Lakini sisi ambao tutasoma labda tuanzie mstari ule wa 5, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8. Ukisoma ule mstari wa 5 anasema, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukafanyaje? Ukakunjamana. Kwa Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali. Usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa ufanyeje? Uishinde. Mstari ule wa 8, sikiliza huyu kichwa ngumu sasa. Mungu ametoka kumuonya, amemwambia, lakini sikiliza kichwa ngumu huyu. Anasema Kaini akamwambia nani? Habili nduguye, twende uwandani, yani bondeni. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamuinukia nani? Habili nduguye, akafanyaje? Akamuua. Alionywa hakuonywa? Lakini akafanyaje? Na nimekwambia huyu alivyo kiburi. Tuongeze ule wa 9. Anasema Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Sikiliza majibu aliyojibu. Akajibu, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Anayejibiwa hivyo ni nani? Hebu niambie, kama Mungu anajibiwa hivyo, wewe atakujibuje? Sisemi uliyekaa naye karibu hapo ni Kaini, lakini nasema angekuwa Kaini. Hebu muangalie alivyo, alafu muone kama vile yeye ndo amekuuliza kwamba kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Yaani alikuwa kiumbe cha ajabu sana. Na kwa nini nimechukua mfano huu? Kwa nini nafundisha sana mambo ya Kaini? Kaini alikuwa mwanafamilia katika watoto wana wa Adam. Na nimewaambia watu wengi, msifikiri Kaini alikuwa mpagani. Kwa sababu watu wengi wanamsoma Kaini juu juu, wanamuona kama ni mtu ambaye alikuwa mpagani, haabudu Mungu. Lakini mistari tuliyosoma hapo haituonyeshi Kaini alikuwa mpagani. Mistari inasema Bwana Mungu akaongea na nani? Na Kaini. Hivi unaongeaje na mpagani? Alafu Bwana Mungu anatoa tahadhari. Anasema dhambi iko mbele yako, inafanyaje? Lakini yakupasa kufanyaje? Uishinde. Wanaoshinda dhambi ni wapagani, ni wacha Mungu. Na anaposema Kaini na Abeli walikuwa wanatoa sadaka. Wanaotoa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu ni wapagani, ni wacha Mungu. Maana yake Kaini alikuwa anaenda na madhabahu hii, usifikiri kwa ya kipagani, ilikuwa ya kimungu. Ndio maana Biblia inasema sadaka ya Abeli ilipokelewa, ya Kaini ikakataliwa, the same madhabahu. Kama sisi tunavyoachia sadaka hapa, si wote tunaweka kwenye chombo kimoja. Lakini kwa taarifa yako, sio kila sadaka inapokelewa. Wengine tuwape asante kwa kushiriki. Kwa sababu kabla hujatoa sadaka, Mungu anautazama moyo. Anauangalia moyo kwanza. Kwa sababu tatizo la Kaini lilikuwa alikuwa na elimu ya uchumi. Kwa sababu kipindi kile, kumbuka, sadaka zilikuwa zinatolewa kwa kuteketeza. Alafu Kaini mchumi akawa anajiuliza, hivi ni akili kweli kuchukua mazao ya amana yakachomwe moto? Una akili sawa sawa kweli? Unaona? Siku zote akili inaingilia mambo ya imani. Akawa anasema hapana, nitachukua yale mazao ya mwisho mwisho ndio yakachomwe. Wakati Abeli yeye hakuwa hivyo. Abeli alikuwa anasema aliyeniwezesha anapaswa kuwa wa kwanza, ndiye apate sehemu zilizo nona, huyo aliyenipa. Kwa ndio maana kabla hatujatoa sadaka hapa, Mungu anaangalia moyo wako, umefanyaje? Umetafuta yale ya mwisho mwisho au umetafuta yaliyonona? Ukileta ya mwisho mwisho yatapokelewa hapa kanisani, lakini sio mbinguni. Amen. Kwa sababu sadaka ya kimungu inapaswa iende kwa moyo wa kupenda, lakini na maumivu. Yaani unapotoa yani muwe mnapambana. Mwili unasema usitoe, natoa, usitoe, natoa. Yaani mpaka unatoa na kamoyo kanataka kuhamia mle kwenye chombo. Ndio Mungu ana sasa hii iko sawa. Lakini kuna zile sadaka tunatoa hata wewe unasahau. Kama Jumapili ulitoa shilingi ngapi? Hebu muulize jirani yako. Uliko nakumbuka jana ulitoa shilingi ngapi? Yaani yeye mwenyewe anasema sikumbuki. Sasa kama ukumbuki, Mungu atakumbukaje? Yaani wewe mwenyewe haijakusumbua. Yaani wewe mwenyewe hata unapoiachia kwenye chombo, moyo ni mweupe. Kwa sababu wewe unatoa 50 inakuumaje? Unatoa 100 inakusumbuaje moyo? Ukitaka moyo ushituke, shika 1000. Shika 1000 uiachie. Hapo ndio utagundua umetoa sadaka. Kwa sababu mpaka moyo unaanza kukusomea budget. Yaani kabla hujaachia unakukumbusha kwamba nyumbani mboga imeisha. Alafu unajua pia ana bando nalo limeisha. Unajua pia kuna mchango ya hii. Unajua pia unakumbushwa vingi. Alafu unapita vikwazo vyote hivi, unapita unapita unaiachia. Hiyo hata moyo wako unasema ni kweli leo nimetoa sadaka. Yaani kuna wakati hata moyo wako unasema nilitoa kuondoa aibu. Huyu tuliyekaa naye asije akasema sikutoa sadaka.
Ndio maana kuna wengine wamechange 1000 50 50. 50 ziko ngapi kwenye 1000? Ziko ngapi? 20. Hapo ni miaka mingapi kutoa sadaka? Kwani kama ni 20, maana yake hapo anakaribia nusu mwaka. Kwa sababu mwaka una Jumapili ngapi? 50 ngapi? 52, 53. Inategemea mwaka mrefu na mfupi. Okay. Sasa tukidie tuseme tu 52 labda. Tuache uwe mwaka mrefu. Haya. Kama natoa 50 50 kwa mwaka atakuwa anatoa shilingi ngapi? Mliokwenda shule mkarudi na shule. Maana wengine tulienda shule tukaiacha shule shuleni. Alafu tukarudi mitaani hatuna kitu. Tunapambana watu ajiri watupe kazi. Maana tungerudi na shule ingetufanya tutengeneze pesa. Unajua kupata elimu ni kitu kingine, lakini kuigeuza elimu iwe hela ndio kazi. Unatamani watu wakugeuzie elimu yako iwe hela, sio wewe kuigeuza iwe hela. Ndio maana tuko na wasomi wengi lakini hawana uwezo wa kugeuza elimu yao ikawa fedha. Kwa sababu pia hata mashule yetu tunafundishana kuandaa kuajiriwa, kuwa employed, lakini kuandaa kujitegemea, elimu yetu haijafika huko. Ndio maana mimi nikichallenge elimu zetu hizi za Kiafrika watu wananishambulia, lakini wakirudi kwenye uhalisia wanagundua niko right, kwamba wazungu ni wajanja sana. Sisi wametuachia misilabasi yao ile ya kikoloni ile ya kutufundisha vitu ambavyo hatukimaliza havikusaidii. Wao walishatoka huko, wako kwenye elimu ya practical zaidi. Sisi wametuachia theory zaidi. Hasa mwenye theory anakuwa nayo kichwani, mwenye practical ana uwezo wa kufanya anachotaka kufanya. Ndio maana leo hii ukienda China wanaotengeneza makompyuta na nini manini ni vijana tu wanajiorganize, wanatengeneza simu, wanajiorganize, wanatengeneza laptop, wanajiorganize, wanatuletea soko. Sisi tumekazana kuchora miguu ya inzi, tumekazana kuchora mbu, tumekazana kuchora milima Meru, kwamba chora mlima Meru, chora mlima Meru, chora, chora. Chora bahari ya Hindi. Tunachora maziwa, tunachora majembe, tumejana wachoraji. Tunakaririshwa miji mikuu, cities. Mji mkuu wa Uganda, Kampala. Mji wa nani wa Rwanda, nani? Mji wa Burundi, Bujumbura. Mji wa Dar es Salaam, Dodoma. Mji wa Lusaka. Lusaka kwenyewe huna mpango wa kwenda. Uko Cape Town huko liko kalili mpaka unakaona katoto kako kana akili. Nitajie miji mikuu ya nchi za Afrika. Nairobi, Cape Town, Dodoma. Sasa ana akili huyu. Subiri amalize sasa, kama kuna soko la kuuza hiyo miji. Ndio utakapojua ulimaliza fizi zako bure. Lakini badala ya vyuo vyetu vibadilishe syllabus, vibadilishe vitu, tufundishe watoto. Mtoto akitoka university ana uwezo wa kufanya vitu vyake. Hiyo elimu hatuna. Ndio maana unaona wazee waliofundisha watoto wao wawe mainjinia, wawe manini, wanakula matunda. Kwa sababu hasubiri kuajiriwa. Watu wanaojenga majumba wako wengi tu. Anajenga majumba mitaani anapata hela. Anajenga duna anapata hela. Lakini wale waliofundishwa wale, sitaki kuingilia mambo ya watu. Tuishie hapo. Amen. Kwa hiyo kwa wiki, kwa mwaka huyu mtu wa 50 atatoa shilingi ngapi? Haizidi 3,000 mwaka mzima. Alafu huyo anataka asomewe ripoti ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka. Mwangalie jirani yako, muulize, umewahi kutoa sadaka mpaka moyo ukakuuma? Mpaka moyo ukatamani kuhamia kwenye kaka mfuko? Umewahi?
Sadaka zetu nyingi ni za Kaini. Lakini tukimsoma kwenye Biblia, Kaini, Kaini, Kaini huko aliko anasema msiniseme sana, wafuasi wangu wako wengi hapo. Amen. Kwa hiyo Kaini msimfikirie kama alikuwa haendi kanisani. Kipindi kile hawakutaja kanisa, lakini mahali pa kuabudu, na yeye alikuwa anaenda, anatoa. Sadaka yake inakataliwa, sio kwa sababu hatoi, lakini anachotoa hakifanani na baraka alizobarikiwa. Amen. Kwa sababu anaposema pandeni milimani mkalete miti, maana yake kila mtu ana mlima wake. Haiwezekani mtu anatoka mlima Meru ameleta kamuti akaeleweki, alafu mtu ametoka kwenye kamlima sijui wapi huko tumilima tudogo tudogo tuliopo hapa Kenya, analeta mti wa maana, anamshinda wa mlima. Milima yetu iko tofauti. Lazima hata Mungu anafuatilia sadaka kulingana na alivyotubariki. Anasema mwenye kupewa vingi kwake vitatakwa vingi, mwenye kupewa vichache vitatakwa vichache. Ndio maana niliwahi kuongea falsafa hii ya maisha ya familia. Nikasema ukiona Mungu amekubariki kwenye familia yako, sio kila kinachoingia kwenye mikono yako ni cha kwako. Kuna vingine Mungu amevipitishia kwako kwa ajili ya wanafamilia wenzako. Ni hivyo, yani ukiona unaombwa ombwa, unaombwa omba, unasikia rafiki yangu? Yani ukiona message asubuhi, mchana, wapi, zinaomba hela, mshukuru Mungu. Usiseme wamenigeuza mi benki. Sio wamekugeuza, Mungu ndiye amekuweka uwe benki ya familia yako. Ukiona wanakusumbua, njoo madhabahuni mwambie Mungu nifilisi, chukua kila kitu na mimi niwe omba, nipange foleni kwa waombaji. Ndio, yani ukiona watu kwenye ukoo wako wanakupigia simu mara kwa mara, tusaidie, tusaidie, umechoka, mwambie Mungu wananiomba kwa sababu umenipa vingi, ila mimi kuombwa nimechoka. Kuanzia leo chukua kila kitu na mimi niwe masikini, hamishia kwa mwingine, na mimi nipange foleni kumuomba. Ukifirisika hata namba yako watafuta, hawatakusumbua. Amen. Muulize jirani yako, chagua kimoja, uwe na vingi wa kuombe au uwe masikini wasikusumbue. Anachagua nini? Anasemaje? Eh? Awe na vingi. Unajua, ngoja nikwambie siri ambayo watu wengi hawajui. Mungu akikupa vitu vingi, amekutayarishia pia waombaji wengi ambao watakuwa na kuombea wewe. Yaani waombaji wa kukuombea. Nataka nikwambie rafiki yangu, ukiumwa ukoo mzima unaumwa. Hata wasioenda kanisani wanafanya maombi. Tasikia baba, mponye, mponye ndio tegemeo letu. Mpaka wengine wanakosea, wanasema Mungu, kama unaona kwenye ukoo wetu ni lazima mtu augue, hamisha basi leta kwangu. Awe mzima yule asaidie na wengine. Yaani kuna watu wanaombaga maombi mazito. Kwa sababu gani? Wewe ni msaada. Umewahi kuona mtu ambaye ana mali alafu ni mbairi kwenye familia? Hatukiugua wanaombea uende. Wanasema Mungu uchukuae wachoyo, chukua huyo baba. Mungu chukuae wachoyo, huyo mama chukua akapumzike. Wanasema na ukisha kufa cha kwanza ni kupanga bajeti ya kula pesa zako. Maana wanasema alipokuwa hai tulishindwa kuzipata. Sasa amekufa, wanasema jamani, huu ni msiba wa mtu mzito, mtu mzito. Inabidi zichinjwe ng'ombe 10, alafu magunia ya mchele, alafu nini? Maana walishindwa kula ukiwa hai. Wanataka kula kwenye msiba wako. Lakini ukiruhusu watu wale ukiwa hai, watakuombea usife haraka. Unasema mchungaji, vitu vingine unaongea ni vya kibibilia. Hebu niambie, kilichorudisha uhai wa Dorcas Tabitha ni kitu gani? Utoaji. Yaani kuna tumama tulilia machozi ya imani kwamba anakufaje huyu alikuwa msaada wetu. Yaani Mungu hukuona mwingine wa kuchukua. Hebu niongee maombi maneno magumu kabisa, lakini siko serious sana.
Kwa hiyo usiyashike sana, siko serious. Sasa kama ilikuwa afe mtu, halafu zamu ilikuwa imemwangukia Dorcas, halafu Dorcas amerudishiwa uzima na bado kifo kinadai kuondoka na mtu. Sasa ilibidi kiondoke na nani? Mwangalie jirani yako. Maana yake ilibidi kifo kitafute mchoyo ambaye hakuna mtu ambaye hata kiondoka atamulilia. Nilihubiri mahali fulani maneno magumu, wakasema mchungaji, hii sio sawa, na mimi nikasema sitarudia. Sasa sio kama narudia, yani niliyokosea kule, kwa hiyo hapa sitarudia. Nilisema ndio maana kuna watu wengine kanisani hawaugui mara kwa mara, kwa sababu ni msaada mkubwa kanisani. Yaani the way anavyofunga vyombo, anavyosimamia makamera, anavyofagia kanisa, anavyopanga viti, anavyofanya, yani alivyo na juhudi kanisani, anavyoimba, anavyofanya nini. Kwa hiyo hata kama kahoma kalitaka kuja, Mungu anasema ukikamata huyu, huyu ni msaada wa kanisa. Kama homa unataka kushika mtu, tafuta mzembe mmoja ambaye kanisani hana faida yoyote. Yani hakuna anachokifanya. Yani ndio augue kwa niaba ya huyu. Sasa haya ndio ya kurudia kusema hapa mchungaji. Siwezi kurudia. Amen. Siwezi. Ila kwa sababu siwezi, mwambie tu jirani yako, ukiwa mzembe utaugua kwa niaba yangu. Mwambie usipojishughulisha hapa kanisani, usipojituma homa zangu utabeba wewe. Wewe ndio utabeba homa zangu kwa niaba yangu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Kaini alikuwa anahudhuria madhabahuni, lakini hakwenda kwa nia ile ya ndani yenye kumweka Mungu mbele, mpaka sadaka zake zikakataliwa. Zilipokataliwa, roho ya wivu ikainuka ndani yake. Kumbuka huyu ni mwanafamilia. Roho ya wivu ikainuka ndani. Akasema kama mimi sadaka yangu inakataliwa na ya mdogo wangu inakubalika, hapa dawa ni kumuondoa. Mungu akikosa moshi wa Abeli atachukua wa kwangu. Anapanga mauaji, Mungu amemuona. Mungu akamwita, wewe najua unachokiwaza. Dhambi iko mbele yako, yapasa uishinde. Jamani, kiburi tu. Anapanga mauaji ya kumuua ndugu yake wa familia. Ndio muwe mnaelewa ninaposema kuna faida mwanafamilia akiwa amezaliwa mara ya pili. Faida ya kwanza ni kwa usalama wetu. Hebu niambie, Kaini angekuwa ameokoka sawa sawa, usalama wa Abeli ungekuwepo? Abeli kijana kabisa, ana maono, ana ndoto, ana vitu anavyopanga kufanya kwenye maisha, lakini vinakuja kuondolewa na huyu mwenye roho mbaya kwenye familia. Watu wa baba mmoja, mama mmoja, roho mbaya inamuingia Kaini, anafanya uharibifu kwa ndugu yake. Ndio maana niliwaambia jana, kuishi na mtu ambaye sio mpenda kanisa, kuishi na mtu ambaye sio mwana maombi, kuishi na mtu ambaye hajaokoka kwenye familia, unakaa na nyoka ambayo hujui itakung'ata lini. Abeli hakujua kama naishi na nyoka. Alifikiria naenda madhabahuni na kaka yake, kumbe na nyoka. Alifikiria naishi wanaenda uwandani na kaka yake, kumbe naenda na nyoka. Alifikiria na kaka yake wanapendana, si ajabu hata walishikana mikono, si ajabu hata aliweka na mikono begani, si ajabu. Yani kama vile namuona Abeli amefurahi, wametoka out na kaka yake, amefurahia, kumbe ametoka out na nyoka. Na wanadamu hatuoni kile kilicho ndani ya wenzetu. Hebu fikiria huyo jirani yako, ujue anakuwazia ufe. Ujue nini kitatokea hapo. Tungeweza kusikia tu watu wamekunjana huko. Nini? Anataka kuniua, anataka kuniua. Lakini sasa hivi hatujuani. Tunaishi na watu tunafikiri marafiki zetu, tunaabudu nao, tunawaambia siri zote, tuna kila kitu, kumbe namwambia nyoka.
Mabinti unamsimulia dada mwenzako, mwenzangu, Mungu amejibu nini? Hey, nani Freddy amefanyaje? Hey, ameni approach. Ili anataka kunioa. Hey, oh Freddy. Unamsimulia, unafikiri rafiki yako kumbe nyoka. Unamsimulia nyoka. Mnaachana, anatafuta namba ya Freddy. Anamwambia Freddy, una moyo. Sasa kwa nini? Hey, umeokoka kweli. Kwa sababu gani? Yaani kama unaweza kuishi na malaya kiasi hicho na unaamini utapambana naye, hey, Mungu akusaidie. Sasa malaya gani? Si huyu Flora. Amefanyaje sasa? Kumbe ulikuwa hujui. Mwe mnatuuliza kwanza marafiki zao, tunakupa siri zao. Huyo labda ukimwoa wewe atatulia. Na sisi wanaume tulivyo na wivu. Unajua mwanaume ndio kiumbe chenye wivu original. Wanaume tuna wivu OG. Yaani hawa wanawake wana wivu photocopy tu. Wana kisirani tu. Sisi ndio tuna wivu original. Ndio maana mwanaume anaenda bar. Tunafahamu bar. Sehemu ya kunywa nini? Pombe. Anamkuta malaya bar. Anapomsemesha bado hataki kuwe na mtu anayeshughulika na huyo malaya. Anamuuliza na maswali yanayoonyesha wivu. Umenikubalia? Hauna mtu mwingine. Yaani hana mtu mwingine malaya. Yaani wanaume wivu wao. Yaani wewe unaenda kwa stage, kituo cha matatu. Unaikuta matatu imekaa pale. Makanga yuko hapo. Anasema Nakuru, Nakuru, Athi River, Athi River, sijui wapi. Unamuuliza dereva, hii matatu inabebaga watu? Sasa unafikiri hapo inatafuta nini hapo sasa? Yaani unaiona na milango imeharibika, viti vimechanika, yaani iko nyanga nyanga. Unaiuliza inabebaga watu? Waliochakaza viti nani? Wivu wa mwanaume. Anamuuliza malaya kama na watu. Wakati malaya moyoni anasema wewe kwa leo ni watano. Sisi tuna wivu. Tuna wivu original. Wanaume, unajionaje? Ndio maana angalia, wanaume wote ambao sio waaminifu ndio wanaopekua simu za wake zao. Yaani mwizi hataki kuibiwa. Huo ndio uhalisia. Nenda nyumba zote za majambazi, zimeweka fence, zina makufuri, zina magri. Unamuuliza kwa sababu gani? Naogopa kuibiwa. Ye mwenyewe anafanya kazi ya kuiba. Aibage vya watu lakini sio vya kwake. Kwa hiyo unapozaliwa mara ya pili, usalama wetu sisi kwenye familia unakuwa uko sawa, lakini vinginevyo tunaishi na nyoka kwenye nyumba. Wakati wote atatung'ata. Kaini anaondoka na mdogo wake, mdogo wake anafurahia, anafikiri hakuna kitu kinachoendelea. Anafika kule, sijui aliinama, sijui alifanyaje nini, jamaa linaokota mti bila huruma, anamtwanga mdogo wake mpaka na kufa. Huruma haimo. Ndio maana niliwaambia kuna somo moja nilikuwa nafundisha habari za utu wema, kwamba mtu yeyote ambaye utu wema, goodness, kama haimo ndani yake, badala ya kuwa mtu anakuwa mnyama. Ile hali ya huruma inaondoka. Yaani huwezi kuwa na huruma ndani yako kwa sababu ule utu wema, goodness, haimo ndani yako. Anaua. Lakini kumbuka huyu ni familia yao, ni mdogo wake. Nadhani sasa akili zinawarudi, mnaanza kuelewa ninachokisema. Kwamba kwenye familia ukikaa na mtu hana Mungu kwenye maisha yake. Jana tulisema usijitenge na Mungu aliye hai.
Ukiishi na mtu aliyejitenga na Mungu aliye hai, madhara yake ndio haya. Nitawaambia vizuri kesho wakati nafafanua mambo haya. Nataka uelewe kwa nini tunakupongeza kuokoka kwako. Kwa nini tunasikia fahari wewe kumjua Mungu. Kwa nini tunasikia yani mioyo yetu inafarijika wewe kuwa mtu aliyeokoka? Kwa nini? Kuna vitu vingi tumepona. Waulize wachungaji wengi wamefia madhabahuni, kilichowaua anaongoza majitu machawi yamo kanisani. Yaani wanatamani waue mchungaji wachukue uchungaji. Sasa jamani, nyie ni wachawi, si mkatafute kanisa lenu la kuzimu? Mnakuaje kuongoza kanisa la Kristo wakati hivyo ni vitu viwili haviendani? Uchukue kanisa kwa uchawi, kwa kuua, alafu wewe ndio uwe mchungaji hapo. Uo ulishe meza ya Bwana za aina mbili. Kuzimu ukalishe damu na nyama za watu, duniani ulishe mikate na divai. Si uchague moja. Kwa hiyo tunapoongoza watu mliokoka, mnaokwenda mbinguni, ni kwa usalama wetu pia. Paka huyu mzee amefikia umri huo, maana yake amezunguka na watu wema. Una miaka mingapi baba kwenye uchungaji? Si ni miaka mingi? Si yangetokea makaini, si yangekunywesha sumu. Yangekunywesha sumu alafu yachukue uchungaji. Maana wanafikiri uchungaji ni raha kusema haleluya, haleluya. We hapa muombee mtu akiwa mchungaji na ana kundi la watu. Amen. Ombea. Kuna wachungaji wengine mnaona labda tabia zao si kitu gani na nini. Mungu anachoangalia nguvu na spirit iliyo ndani yao ya kuongoza watu. Madhaifu yao anajua, ndio anayoshughulika nayo. Na kwa taarifa yako, ngoja nikwambie maneno magumu kidogo. Na hata ukichukia utanifanya nini? Ninachokuambia ni kwa siku zote Mungu hajawahi kufanya na watu ambao wako perfect kabisa. Tangu mwanzo anafanya kazi na watu wenye matatizo matatizo hawa. Unasoma Biblia. Huyu Daudi tunayemsema Mfalme Daudi, Mfalme Daudi ndio alibaka mtu na akaua na huyo mke wa huyo mtu na akampa na mimba, akafanya na mauaji, lakini ndio mfalme tunamuimba kila siku kwenye Biblia. Huyu Paulo ambaye ameandika vitabu vingi ndio huyo Paulo aliyetesa kanisa, akaweka watu ndani, kaua, lakini Mungu alipombadilisha ndio amekuwa mhubiri mkubwa na mwandishi mkubwa wa vitabu. Mungu anatoaga watu wachafu, anawasafisha, ndio wanafanya kazi. Ndio maana wengine wenu hapa tukirudisha historia nyuma ya maisha yenu hamwezi hata kushuhudia. Kuna watu tukiwapa maiki hapa useme vitu ulivyofanya, watu humu ndani watazimia. Watazimia maisha yako kulikotokea. Kwa sababu kuna watu hapa mlikuwa na maisha ya hatari. Kuna tumama tuko hapa tumemaliza. Mnasemaje? Sisi kwetu tunasema kiinua mgongo. Yaani ile pesa mtu anapewa baada ya kumaliza kazi. Retirement na nini ile. Mnahitaji huku? Pension. Kuna wamama wako hapa wamemaliza pension za watu. Walikuwa malaya hao. Wamemaliza pensheni za watu, watu wameshindwa kujenga, wameshindwa kufanya maendeleo. Lakini yuko hapa leo anasema haleluya. Mpaka kuzimu wanasema umeokoka wewe. Wamesumbua wanaume. Kuna wamama hapa mlivuruga mpaka ndoa za watu. Mpaka leo watu waliseparate kwa sababu yako. Message zako, nini zako, ulivyokuwa unaparamia waume za watu. Leo umeokoka umetulia wewe. Alafu natumika kanisani. Mungu anatoaga wachafu, anawasafisha, anawaleta kani. Ndio maana siku moja nikasema kama tungechukua kuwe na kipimo ambacho watengeneze wataalamu wa China au wa Japani, wa Korea, ambacho tukibandika kwenye moyo wako hivi pa tukaunganisha na skrini, kiwe kinatuonyesha maisha yako kutoka ulivyozaliwa, kinaenda na wewe mpaka ulipofika sasa. Muulize jirani yako, ungeturuhusu tuangalie yote au kuna mahali ungeenda kuzima stima?
Kuna watu, kuna mahali angesema hapo hapo hapo. Bonyeza next, next, forward, forward. Maana kuna uchafu uliowahi kufanya mpaka leo ukianza kuwaza unasema nilikuwa mimi au alikuwa pepo. Kuna vitu ulivyovifanya vya ajabu, lakini Yesu amekuosha. Upo kanisani, unaimba, unafanya nini, unaomba, na wewe tunakuhesabia miongoni mwa Wakristo. Hey, lakini ulikotolewa Israeli na aseme sasa. Amen. Muulize jirani yako, umewahi kuliwind nyuma maisha yako? Ndio maana kuna watu wengine hata kuomba hawawezi. Akiingia kwenye maombi, baba, baba, shetani anasema wewe. Anamaliza katika jina la Yesu. Amen. Ameishiwa nguvu kabisa. Akitaka kuomba baba, baba, navunja, baba, baba, sasa hey, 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 hey. Unavunja wewe. Kwa sababu alikotolewa hakufai. Lakini Yesu ametutengeneza. Ametuweka sawa. Mimi ninayehubiri hapa niliwashuhudia. Siku naokoka ndio siku nilipanga kuwachapa viboko wahubiri. Mimi hapa nisema wakimaliza wako navyo. Lakini Mungu wa ajabu sana, kabla sijawachapa nikachapwa mimi. Mahubiri ya mhubiri nikasema haya, amenionaje? Na kuokoka leo. Lakini moyo mwingine unaniambia ukiokoka au wenzako watakuelewa kweli? Nikasema anyway, kuna faida gani kuwa na marafiki wa kwenda nao jehanamu? Mimi naokoka. Nikaamua kwenda mbele. Alipotoa invitation kwamba watu wanaotaka kuokoka, nikapita mbele. Kumbe wenzangu nao wanasema akiokoka Dani na sisi tunaokoka. Walikuwa wananiogopa. Fikiria na maneno yote haya, sasa ningekuwa sijaokoka nilikuwa nikoje? Sasa kabla ya kuwa mchungaji nilikuwaje? Unajua watu wengine hata ukiniangalia tu unasema Yesu alifanya kazi. Ndio. Sisi wengine tulikuwa shida. Nawaambiaga wengine, mnaniona hivi. Si mnaona sura yangu ilivyo mbaya mbaya hivi? Hiyo ndio sura ya mhubiri. Sasa kabla sijawa mhubiri nilikuwaje sasa? Amen. Kwa hiyo ukiniambia Mgogo na sura mbaya, anasema ningekuonyesha ile ungekimbia. Wengine Yesu ametutoa mbali, ametubadilisha. Shuhuda zetu hazikuwa nzuri. Amen. Kwa hiyo wewe tunayekuona hapa ni kazi ya msalaba. Tunaiona kazi ya damu ya Yesu iliyokusafisha na kukubadilisha. Ndio maana nawaambiaga watu wasisumbuke na historia yako. Waambie mkishangaa na mimi naishangaa. Ndio maana mwimbaji mmoja alipoona watu wanamshangaa akaja na wimbo, ni sikukuu siku ile yako. Kwa nini alisema ni sikukuu? Si watu hey, wewe ulikuwa malaya, wewe ulitamba sana, hey, ndio maana nawaambiaga watu, ukiokoka amini Mungu amekusamehe completely. Shetani asikumbushie ya zamani, uliwahi kutoa mimba, mwambie aliyewahi sio mimi. Mimi ni kiumbe kipya. Yule aliyewahi ni yule wa zamani. Mimi sijawahi kutoa. Hata mhubiri akisema kwako watu waliwahi kutoa mimba, na wewe unaungana naye kushangaa. Walitoa. Maana wewe sio miongoni mwa wale. Wewe ulishasafishwa. Wewe ni kiumbe kipya. Yaani shetani asikushitaki. Kuna mabinti wakati wote unajiona mwenye hatia tu. Mwenye hatia tu. Wakisema kuna watu walitoa mimba, kweli mimi. Hawe waje mbele, unakuja. Wamekuombea, unarudi. Anakuja mhubiri mwingine, iko rana mbele ya waliotoa mimba. Kweli kweli. Uje mbele, unakuja. Anakuombea. Anakuja mwingine anasema damu iliyomwagika inakulilia. Kweli kweli. Yaani unaombewa na kila mhubiri kwa dhambi ile ile. Why?
Usireti down damu ya Yesu. Ikiosha mtu imeosha. Hebu mwangalie jirani yako kwa ukali. Mwambie usiangalie historia yangu. Mwambie na mimi naishangaa. Maana yule sio mimi, sasa nimekuwa kiumbe kipya. Mwambie tusisumbuane hapa. Hallelujah. Profesa wangu aliniambia ukiona watu wamepiga makofi sio kwamba umeongea point. Ila wanakukumbusha muda umeisha. Amen. Si muda umeisha. Wale waliochelewa wanasema bado. Ndio kesho uwai. Tulisema ibada tunaanza saa 11. Tusifu tusifu. Angalau 12 kamili mimi nisimame kuhubiri. Tuende mpaka 12 na robo tumalize. Tuanze kutoa sadaka na nini, tufanye maombi na nusu asiwepo mtu hapa. Amen. Utawahi kesho. Wangapi wanasema kichwa changu na mkono wangu vimekubaliana kesho nitawahi. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kunyosha mkono, kichwa chako kinasema mimi sina habari. Kwamba ulinyosha hujanyosha. Kwa hiyo wangapi wanasema kesho watakuwepo? Punga mkono. Na usipofika tukuombee Mungu akushughulikie utakakokuwa. Si utakuwepo kesho? Kwa sababu mimi nimeacha familia yangu kwa ajili yako. Niitengeneze na familia yako pia waishi kwa raha kama ya kwangu. Amen. Mnanielewa lakini ninachokisema? Mnaelewa faida ya wewe kuzaliwa mara ya pili kwamba ni usalama wa wenzako. Huwazi kuwapeleka uwandani, huwazi kuwapeleka kwa waganga, huwazi kuwatoa kafara, huwazi kufanya chochote, wawe na amani. Yaani moyoni mwako nasema kama mtakufa kwa magonjwa yenu, mimi sihusiki. Kama vitu vya viendi ni nyie, connection yenu na Mungu haipo. Lakini msifikiri mimi kuna laana ya kutoka kwangu inayozuia baraka zenu. Maana mimi nimeokoka, niko na connection nzuri na Mungu. Amen. Si usimame sasa. Naamini kesho tutawahi. Sisi tuliowahi tumefaidi, tumeanza muda mzuri. Tunaamini na wewe utabarikiwa.